Nikaondoka kwenda, ilikuwa ni mwaka 2000. Mwaka 2000 ndio nikaanza sasa rasmi kwenda mjini kuanza kuhifadhi Qur'ani. Nilikutana na changamoto nyingi kwa sababu pale tulipofika tukapewa nyumba, bwana, nyumba hii hapa ya kukaa, msikiti una nyumba kwa watu ambao ni wa mbali, lakini chakula mtajua juu yenu. Singida mjini kuna madrasa moja inaitwa Madrasa Tawfiq, iko Singida mjini, mtaa wa Mitunduruni. Kwa hiyo bahati nilikuwa na mwenzangu mmoja akiitwa Shabani Saidi Nkingo, ni mjomba wangu pia. Kwa hiyo tuliondoka wawili kijijini, na watu wakasema, bwana umetoroka, hamtaki kusaidia watu kazi nyinyi kijijini. Hasa mimi ambao nilikuwa ni yatima, wakaambia bwana, wewe ndio mkubwa katika familia, alafu unamkimbia mama yako. Lakini mimi mama kaniruhusu, akaambia mwanangu, kama unaenda kusoma dini, kwa sababu mimi pia baba yangu kwa shekhe. Kabla baba yangu hajafa alikuwa ni imamu pale kijijini. Kwa hiyo na tayari hata hiyo sura Fatiha sijui nilihifadhi lini, hizi sura ndogo ndogo sijui zilihifadhi lini, nilikuta nimehifadhishwa tu mpaka napata akili najikuta nasoma. Kwa hiyo hata uniambia nimezihifadhi lini sijui. Unaona? Sasa nikasema hapana, wacha mimi nikahifadhi Qur'ani. Kweli nikaanza, lakini tulipofika pale alhamdulillah, changamoto ndo kama hizo nilizosema. Kila mwisho wa mwezi lazima tukachukue mahindi nyumbani kijijini kwa ajili ya chakula. Na pale kutoka nyumbani mpaka Singida mjini ni takriban ni kilomita 45 zinafika. Kwa hiyo ni mbali. Yani si mwendo, yani kwa miguu nilikuwa ni mwendo wa siku nzima, kwa sababu ukitembea, yani kwa tukitembea ni mbali, kwa sababu ukitoka asubuhi, kwa sababu kutembea, ukitembea sana unafika saa 10 jioni au saa 11. Kwa hiyo ni safari ndefu. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka na mwenzangu tunaenda kubeba, kila mtu anabeba debe la mahindi, tunarudi mjini, tunakula, yakiisha tunaenda kuchukua tena. Kwa hiyo tukaenda hivyo hivyo, baadaye ndo kidogo, baada ya miaka miwili nikapata kuna bwana mmoja alikuja pale chuoni pale, asema bwana, nahitaji mwalimu kuwafundisha wanangu Qur'ani nyumbani. Fantashiru wanaita hizo. Kwa hiyo zile fantashiru na mimi nikabahatika. Nikapewa zile. Nilipoenda pale nikaanza kufundisha ile, ndio kidogo nikaanza kupata sasa. Nakumbuka mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni 3,000. Ndio jamaa asema bwana, kwa mwezi nitakupa 3,000. Nikasema alhamdulillah. Kwa hiyo kidogo nikaanza kuyaona sasa matunda, na ile nikawa na bidii sana. Nilipofika pale kwa kweli nikajibidisha kusoma. Nikawa nasoma kwa bidii, hiki sina hiki. Nikafika mwaka uliofuata, kwanza ile mwaka 2000 nilipofika mwaka uliofuata kukawa na mashindano. Yale mashindano ya Qur'ani, juzu moja nikaingia, nikapigwa. Nilipopigwa na hizi juzu, ikaniuma sana. Yani iliniuma kweli kweli. Alafu kipindi kile pale Singida, mgeni rasmi wa mashindano hayo alikuwa ni Abbas Kandoro. Wakati ule alikuwa ni mkuu wa wilaya Singida mjini pale. Wenzangu wakapewa zawadi na nini, mimi nikachekwa sana na wenzangu. Kwa hiyo baada ya kuchekwa, nikawa nasema inshallah mwakani. Kwa kweli nikakaa nikawapa miaka miwili, basi mwaka uliofuata mimi nikawa nawacheka. Mimi nikawa nawacheka, nikawa nawadondosha. Kwa hiyo akija mashindano nawapiga vizuri. Kwa hiyo kumbe jamaa anaweza. Kwa hiyo tumeenda mpaka baadaye mwaka 2002 mwishoni, Sheikh Kaporo akaja Singida, kwa sababu kwa na ziara kuja Singida kuja kuhamasisha mambo ya Qur'ani. Kwa hiyo alipokuja pale Singida, basi na bahati shekhe wetu akafa mwaka huo, mkuu wetu wa madrasa. Kwa hiyo alipokuja kwenye msiba akasema, basi mimi nitajitolea sadaka kusomesha vijana hapa, nipeni vijana ambao wanajibidisha hapa, iwe kama ni sehemu ya sadaka yangu. Akiwemo sasa hivi shekhe wa wilaya ya Singida mjini anaitwa Sheikh Isa Ramadhani Simba, ndio kwa mwalimu ambao kwa anatuhifadhisha Qur'ani. Na kulikuwa na mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Malik, na mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Rashidi, ni marehemu sasa hivi. Na yuko mwingine ambao pia ni mlezi wetu mkuu pale anaitwa Sheikh Juma Hamisi Ndida. Huyu bado yupo na hao wengine bado wapo. Aliyefariki ni mmoja tu, Sheikh Rashidi ndio ambaye amefariki. Hawa ndio kwa wanatuhifadhisha Qur'ani. Na pale tulikuwa tunakaa halaka msikitini, tunahifadhi Qur'ani, kwamba unafundishwa, ukishafundishwa Kesho unakuja kuifuta ile sura yako uliyofundishwa kwa bila kuangalia. Kwa hiyo wakawa wanatufundisha mbinu zao ilikuwa ni mbinu za kawaida. Yaani hawakuwa na zile mbinu sana, ilikuwa ni za kawaida tu bwana. Ukishafundishwa ile sura, wakwambia bwana utakaporudi kesho basi utahifadhi, utasoma bila kuangalia. Walimu kweli nao walikuwa wanapitia changamoto ngumu, kwa sababu kwanza walimu ambao nilikuwa wanatufundisha hawana mishahara. Walikuwa hawana mishahara, wanajitolea. Kwa hiyo lazima kuna changamoto ambazo zinatokea za kifamilia katika pande zao. Kwa hiyo changamoto kama changamoto kwa zinatokea, lakini sema walimu au sisi kama wanafunzi kwa tunajitahidi kuwa karibu na walimu wetu, lakini pia na kufanya kazi zile za mikono kwa walimu zetu. Kama vile mwalimu ana kazi nyumbani, tunaenda tunafanya, anajenga labda tunaenda siku bana, jamani vile mimi najenga, kwa hiyo sina hela ya kuwalipa vibarua. Kwa hiyo sisi tunajua kwa hiyo tukitoka darasani muda fulani tunaenda kwa mafundi, au leo bana, leo fulani leo huingii darasani, mnaenda kufanya kazi ya mwalimu. Kwa hiyo kuna yupo mwalimu katika walimu alikuwa anajenga nyumba yake, kwa tunaenda tunabeba mawe, tunabeba tofali, fundi bana nisogezie hichi, nipe hichi. Kwa hiyo kwani yani kwa kweli hivi tukageuka kuwa vibarua, lakini sio kiuhalisia, sio vibarua, kwa sababu tunafanya kazi ya mwalimu, yeye anatufundisha bure na si kumfanyia kazi bado sioni kama ni bali, naona kuwa tunaona ni fahari kwamba mwalimu akikutuma unaona ni sehemu ya fahari, unaona.
Kwa nyie ndo mkageuka kuwa vibarua.
Baada ya hapo tayari ile wakati Sheikh Kaporo anakuja kutuchukua tayari na mimi nimeshakuwa mwenyeji wa pale Singida mjini. Sasa nishakuwa mwenyeji tayari na tayari tumeshajuana na watu, tunaswalisha, tunatoa hotuba pale msikitini, watu washatujua. Mtu mwingine bwana njoo nifundishie nyumbani. Kwa hiyo unakuta una fantashi 2, 3, 4, unapata pesa. Ikifika mwezi wa Ramadhani na mashallah tunapata pesa. Lakini baada ya kutoka kule tukaja huku kama vile nikaanza upya tena. Lakini pia nikakutana na changamoto zingine, kwa sababu nilipofika huku kile nilichokihifadhi nilikuwa na juzuu kama 3, kaonekana kibovu. Sasa kwa mazingira kama haya inakuwaje? Kwa hiyo itabidi tukaanza tena upya. Kwa hiyo tulianza, ile ilikuwa ni sehemu ya changamoto. Lakini pia tulipokuja hapa Dar es Salaam, tulikuwa Mwananyamala pale Falahi, maeneo ya Falahi pale, kuna pembeni ya Falahi kuna Sheikh aliandaa madrasa pale, au aliandaa sehemu ambayo ikaitwa Darul Qur'ani. Wakati tuko pale tukakuta tayari Sheikh Kaporo kumbe alichukua vijana kutoka kila sehemu. Kuna wa kutoka Arusha, kuna kutoka Moshi, na sisi kutoka Singida, kuna kutoka sijui wapi Dodoma, Kondoa, kutoka Zanzibar, kutoka madarisi za hapa ndani Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo tukakuta ni timu tayari takriban sijui watu 30, sijui watu wangapi. Sasa sisi tunafika pale, kwanza sisi ni wakubwa kiumri, tukajikuta sisi ni wakubwa. Wale walioko pale ni wadogo wadogo, unaona, ambao wanasoma ndio primary, mwingine darasa la 3 la 4, wadogo wadogo. Sisi tumeshamaliza na mpaka la 7, kwa hiyo ni mibaba. Tumewakuta mashehe zetu pale, akina Sheikh Ali Asa hapo. Kuna Sheikh anaitwa Ali Sharif, kuna Sheikh Hashim Madenge, kuna mwingine kwa kama msaidizi alikuwa anaitwa Abidula, namuita Abdallah Muhammad. Hawa tukawakuta wako ndio walimu wa pale Darul Qur'ani. Kwa hiyo sisi tunafika, bwana, hii mibaba inaletwa kufanya nini hapa? Hii mbona mibaba tumeletewa mibaba hii inakuwaje? Na sisi wenyewe tukiangalia tunaona bwana tumeletwa mahala pako siko. Kwa hiyo ni sehemu ya changamoto ile. Alafu ukiwa nawaambia wenzangu jamani, hapa tukapata likizo tukarudi nyumbani. Ile ndani ya miezi miwili tulikonda sana, yani kupita maelezo, kwa sababu tayari tumeenda sehemu siko, alafu nilijua labda tunapelekwa labda madrasa ni ghorofa kubwa katikati ya mji, yani sehemu nzuri, lakini tumepelekwa Mwananyamala, alafu kijisehemu chenyewe ni kiubavu tu, sehemu kidogo tu, unalala hapo hapo na unasomea hapo hapo. Yani mimi na wenzangu kwa kweli tuko watatu, basi ikawa yani ilikuwa tusirudi. Usulubu waliokuwa wanatumia walimu kwamba ni walimu kwanza, unajua wale nadhani naweza kusema kwamba ni walimu ambao waliandaliwa kwa vijana wa age fulani. Kwa hiyo walikuwa usulubu wao sana sana wanakuwa ni wakali. Na unaona mtoto akishindwa anatandikwa, alafu wewe mkubwa unajifunza nini? Ukiona mwenzako anafanyiwa kama hivi. Kwa hiyo kwanza Walimu walikuwa ni wakali. Yaani walimu niliokutana nao walikuwa ni hawataki maskhara, walikuwa ni walimu wakali sana. Yaani kwa kweli hawakuangalii usoni. Sasa ile kwa watoto ni sawa, watoto kwa ni sawa, lakini kwetu sisi naona pamoja kuna kwetu kwa wanalegeza, lakini wanalegeza kiasi fulani, lakini bado unaona ni wakali. Unaona, na uzuri kwamba tuligawiwa pale sisi watatu bwana, kila mtu achukue moja moja. Kwa hiyo mwingine akapelekwa huku, mwingine akapelekwa huku, mwingine akapelekwa huku. Unaona? Sasa mimi nikapelekwa kwa Sheikh Ali Hassan. Sheikh Ali Hassan ni mkali sana. Kali sana mpaka kiasi kwamba napata wasiwasi, yani da, sijui sijaandaa kazi yangu inakuwaje? Basi ndio hivyo, lakini changamoto kubwa kwamba walimu walikuwa ni wakali. Wanatandika, lakini ule ukali wao ulileta matunda alhamdulillah. Sio haukuwa ni ukali ambao ni wa kunini, lakini ulileta matunda na ukaleta tija kubwa. Na ikawa ndio sababu ya kufungua kituo hichi cha Markazi Ibn Jazari. Kwa hiyo jamaa walipokuja kuangalia wakaona mashallah, mbona vijana wanaenda vizuri, tunaenda kwenye mashindano tunashinda, tunaenda wapi tunashinda. Kwa hiyo sema bwana, hapana, kwa nini tuwajibane kwenye kijisehemu kidogo kama hichi? Tuwatafutieni sehemu. Ndio wakafungua kituo cha Ibn Jazari rasmi kikaanzia Kinondoni.
Vyeo vingi sana. Unaweza ukatupigia kwa muhtasari
Kwa kweli cheo bwana, Mwenyezi Mungu ndiye anamchagua mtu anampa. Mwenyezi Mungu ndiye anamchagua mtu anampa. Na labda ndio wama tawfiki illa billah, kwamba kwa kweli naweza kusema kwamba hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema labda mimi ndio bora zaidi kuliko wenzangu, au labda mimi ndio nasoma vizuri zaidi kuliko wenzangu, au mimi nakaza. Hapana, mimi nadhani hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu akawa amenichagua labda nipate nafasi hiyo, kwa sababu labda pia si, labda kwa sababu pia mimi alhamdulillah katika vijana wa, kwa sababu sisi ndio kwa ni vijana wa mwanzo wa Ibn Jazari, sisi ndio waasisi wa mwanzo, wanafunzi wa mwanzo ndio sisi, benchi la kwanza la Ibn Jazari. Sasa baada ya kumaliza, kama kwa kweli mimi huwa napenda kujibidisha siku zote, sipendi kurudi nyuma. Kwa hiyo baada ya kumaliza Jazari tukaingia Haramaini Thanawi, tukapambana. Kuna wengine waliishia njiani, lakini mimi nikasema hapana, lazima nipaeleweke. Tukapiga Thanawi nikamaliza, nilipomaliza nikasema siishie hapa. Nikapambana kutafuta nafasi nje huku na huku. Basi alhamdulillah ikafika wakati nikapata nafasi kwenda kusoma degree yangu Sudan. Kwa hiyo nikawa na degree ya sheria wakati huo na Qur'ani. Na huko Sudan nilipofika, mashallah, mambo nayo nilikutana na changamoto, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akanifungulia nayo mambo yakawa mazuri. Na yani kwa ufupi, kwa kuwa umesema ndio muda umeondoka, lakini kwamba kwa ufupi ni hivyo kwamba mimi huwaga si mtu wa kupenda kujirudisha nyuma, kwamba napenda nijibidishe katika ninapolifanya jambo, napenda lilifanye kiuhakika. Kwa hiyo nilimaliza Jazari, tukaenda Thanawi nikamaliza. Kuna wenzangu waliishia njiani, mimi nikasema hapana, siwezi kuishia njiani. Kwa hiyo nikaenda mpaka ikafika nikapata nafasi ya kwenda nje na nje nikasoma. Pamoja na kwamba kwa bado na mipango ya kuendelea na masters na nini, lakini nikakutana na changamoto hapa zingine. Lakini kule pia nilipofika Sudani, alhamdulillah, mwaka wa kwanza nilipata tabu, lakini mwaka uliofuata nikapata nafasi ya kuswalisha msikiti nje, nikawa tunaswalisha. Kwa hiyo nikawa naishi vizuri pia. Sudani nimeenda 2009 mpaka 2013, 14 nikarudi hapa, nikawa nimemaliza digrii yangu kwa miaka 4. Kuswalisha tarawehe nimeshawahi kutokea na nimeswalisha tarawehe hasa kuna msikiti mmoja pale Kinondoni unaitwa Masjid Jamia. Kuna Masjid Jamia iko pale Kinondoni, ukivuka ukishuka pale wanaita Biafra. Ukishuka chini kuna msikiti mkubwa tu unaitwa Masjid Jamia. Kwa hiyo nimeswalisha nikiwa, kwa sababu Jazari ndio ilikuwepo karibu maeneo hayo. Kawa tunaswalisha pale tarawehe mwezi wa Ramadhani mpaka hata baada ya kumaliza tukawa nikaendelea na wenzangu wengine walikuwa wanaswalisha msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo kwa tunagawanyika gawanyika.
siku ya kwanza kuswalisha ilikuwa siku ya kwanza kuswalisha
Niliswalisha vizuri wala sikuwa na nini, kwa sababu nilikuwa kwa kipindi kile kwa tunapenda hivyo vitu na nini, unaona. Kwa hiyo
kwa nia kweli ukawapiga watu ngaibu.
hapana, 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 mimi nilikuwa ni kawaida tu. Na mimi sio mtu wa fujo fujo sana, kwa hiyo kabisa kabisa kabisa. Qur'ani ni motisha kwa sababu ya wallahi sijui niseme nini, lakini Qur'ani yani ni motisha tosha kwa sababu kwanza Qur'ani ina faida nyingi. Yani kwanza itakupa kufanya ibada, kwa sababu Qur'ani ni almutaabadu bitilawa, Kwamba yenyewe Qur'ani ninaabudiwa kwa kusomwa. Kwa hiyo mimi haiwezi kupita siku, lazima nisome Qur'ani hata juzu moja, juzu mbili, hata za mraja, napata thawabu. Lakini nitakaa nitafundisha watu, haipiti siku kadhaa nisifundishe mtu. Na halaka yangu pale nafundisha vijana 10 na nawafundisha na wahifadhisha mimi. Kwa hiyo yani kila siku lazima kwanza nitapata thawabu za kusoma Qur'ani, lakini pia maisha yangu pia yatakuwa ni maisha mazuri. Alhamdulillah, kwa kweli sijisifu sana wala sisemi sana, lakini kwa kweli tangu niingie kwenye uwanja wa Qur'ani hakuna maisha mazuri kama maisha ya Qur'ani. Mimi kwa kweli nilikuwepo na ukali kipindi nilivyokuja. Unajua sijui huwaga kuna nini. Yaani huwaga kwa kawaida mtu anapoanza jambo anaanza kwa ukali, lakini baadaye sasa mimi nilivyokuja hapa kwa kweli nilianza na ukali na sasa hivi nimepunguza ukali, umepungua japo bado wananiona ni mkali.
Kutoka lepo.
Ehe, kwa hiyo yani na nini, kwa hiyo kidogo sasa hivi alhamdulillah mpaka nishazalisha na vijana wengine na wenyewe ni walimu hapa ambao niwapitia mikononi mwangu na nini. Kwa hiyo naona kwamba kidogo sasa anaanza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.